For the public consumption. Gentleman is here.
Na wewe ulikuwa ni mmoja wa watumiaji wa mtandao wa Thread ambao ulianzishwa mwaka huu 2023 mwezi Julai. Kama kwa sasa hutumii, basi ufahamu tu wewe ni miongoni mwa watu takriban milioni 119 ambao wameacha kabisa kutumia mtandao huu ambao upo chini ya Meta, mmiliki akiwa ni Mark Zuckerberg. Na tangu mwanzo ilipotiwa kuwa Thread ni mtandao wa kijamii ambao umeanzishwa kwa ajili ya kuleta ushindani dhidi ya Twitter ama kwa sasa X, na mtandao huo ulikuwa na reaction kubwa sana hasa kwa response ya watu tangu ulipoanzishwa tarehe 5 ya mwezi Julai mwaka huu 2023, ambapo ndani ya masaa kadhaa tu baada ya kuanzishwa ulipata watumiaji milioni 5, lakini kwenye siku chache za mwanzo tayari zaidi ya watumiaji milioni 100 walikuwa wamekwisha kuongezeka na kuweka historia ya rekodi ya kuwa mtandao wa kijamii ambao umekuwa downloaded kwa wingi ndani ya muda mchache tu tangu kuanzishwa kwake. Lakini kwa sasa imeelezwa kuwa Thread tayari imekwisha kupoteza asilimia 80 ya watumiaji wake na kuwa ni asilimia 8.5 tu ambayo imesalia nao upande wa watumiaji, yani kutoka kuwa na watumiaji milioni 130 na kwa sasa ni watumiaji milioni 11 tu ambao wamesalia katika mtandao huo, na kuwa poromoko ama ongezeko la watu kuukacha mtandao huo wa Thread limekuwa ni kubwa sana, kwani ukiachana na watu kutokutumia mtandao huo, pia watu ambao wana sign kwa ajili ya kujiunga kama watumiaji wapya wamekuwa wachache kadri muda ambavyo unasonga. Je, wewe pia ni miongoni mwa watu ambao tayari umekwisha kuacha kutumia mtandao huu? Hii hapa ni SnS Mini Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.